Sema ninarejesha kila kilichoibiwa.
Ninarejesha kilichoibiwa mwezi wa sita.
Mwezi wa sita hawatakula waganga, hawatakula Freemasoni. Sema wewe adui yangu uliyekula utajiri wangu, uliyekula miaka yangu, hautakula tena. Na kuamuru utapike katika jina la Yesu aliye hai. Na kuamuru uachie katika jina la Yesu aliye hai. Kila magari yaliyoibiwa, kila fedha iliyoibiwa, kila nyota iliyoibiwa, kila kazi iliyoibiwa, kila kibali kilichoibiwa kirejeshwe leo. Mwezi wa sita huu ni mwezi wa urejesho, ni mwezi wa kuthibitika. Uthibitike kurejeshewa, urejeshewe nafasi, urejeshewe kibali, urejeshewe nyota, urejeshewe biashara, urejeshewe huduma, urejeshewe maombi. Kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 25, Biblia yako inasema ndio.
Biblia inasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige.
Bwana anasema yeye atarejesha miaka iliyoliwa. Mgeukie jirani yako mwambie miaka iliyoliwa. Kile kilichopotea kwenye ndoto kinaliwa.
Riwa.
Usitulie, usinyamaze, usitulie wala usinyamaze juu ya chochote ulichoona umepoteza kwenye ulimwengu wa roho. Kipindi unapoteza na ukashtuka, ujue kinaliwa, maana bado hakijarejea. Soma huu mstari mtu anielewe.
Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu.
Jeshi, sikiliza jeshi, hebu sema jeshi la pepo wabaya lililotumwa kati yangu ili kula, ili kuiba, ili kuhamisha.
Jeshi la pepo wabaya lililotumwa kati yangu ili kula, ili kuiba, ili kuhamisha.
Leo hii kila kilichotumwa ili kuhamisha na kiharibu, kila jeshi kubwa la wachawi, la Freemasoni, la shetani, la ibilisi juu ya maisha yangu lililotumwa ili kuhamisha baraka yangu, neema yangu, jeshi la pepo, uwe tunutu, uwe nzige, uwe palale, uwe madumadu, haribika leo, haribika sasa.
Leo hii kila kilichotumwa ili kuhamisha na kiharibu, kila jeshi kubwa la wachawi, Freemason,
Nakataa kilichohamishwa hakitaliwa, ninakirejesha kwa jina la Yesu. Ninakikokota kilichohamishwa, nyota iliyohamishwa, kibali, kibali. Kitabu cha Samueli wa kwanza, mstari wa Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 3, unayeandika kuanzia mstari wa 3 mpaka 19 tutasoma pale.
Biblia inasema, na punda wa Kishi baba yake Sauli walikuwa wamepotea.
Ndio. Na punda wa Kishi baba yake Sauli walikuwa wamepotea.
Kishi akamwambia Sauli mwanaye,
Kisha Kishi akamwambia Sauli mwanaye, haya basi,
haya basi, twaa mtumishi mmoja pamoja nawe,
twaa mtumishi mmoja pamoja nawe, uondoke uende ukawatafute punda wawa waliopotea.
uondoke uende ukawatafute punda hao.
Endelea.
Naye akapita kati ya nchi ya milima milima,
Sauli akatoka na mtumishi mmoja pamoja naye, akapita juu ya nchi ya milima na vilima akitafuta punda wa baba yake Kishi. Ndio,
akapita kati ya nchi ya Shirishashi, lakini hawakuwaona.
ndio, punda hawakupatikana.
Kisha wakapita kati ya nchi ya Sharimu, wala huko hawakuwako.
Ndio, punda hawakupatikana.
Wakapita kati ya nchi ya Benyamini, lakini hawakuwapata.
Ndio, aha, lakini punda hakupatikana.
Hata walipofika nchi ya Sufu, Sauli akamwambia yule mtumishi,
Wakafika nchi ya Sufu. Sauli akasimama, akakata tamaa, akasimama anamwambia mtumishi, haya na turudi.
haya na turudi, baba yangu asije akaacha kufikiri habari za punda akatufikiri sisi.
Kishi baba yangu asianze kuasi, aache kuwaza habari ya punda, kwa sababu tuna siku tumetoka nyumbani na kote tumetembea, punda hajapatikana. Basi asije akawaza habari ya punda akaanza kutuwaza sisi.
Naye akamwambia, tazama, katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, yote asemayo hutukuka kweli kweli.
Ndio, tazama, katika mji huu kuna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, yote asemayo hutukuka kabisa.
Basi twende huko, labda yeye aweza kutuambia habari za.
Aha. Twende huko, labda yeye huko anaweza kutuambia habari za punda waliopotea.
Ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, lakini angalia, kama tukienda tumpelekee mtu huyo kitu gani?
Aha. Lakini angalia, kama tukienda Gani? Full stop. Kanuni ya madhabahu ya kinabii, usije ukaenda kwa nabii mikono mitupu. Hii ni kanuni. Hii ni nini? Kwa nyinyi mliozoea kulelewa na wachungaji, utanipiga mawe. Shemasi hao watoto, utanipiga mawe. Hii ni kanuni ya kinabii kwenye madhabahu yoyote ya kinabii, mahali Mungu anakaa. Na hii kanuni manabii wa kweli wameishikilia na manabii wa uongo wameiongeza nguvu. Nabii wa kweli hakwambii uje na sadaka, ila kanuni ya muamini kwa nabii ndio itakayofungua kodi ya mambo ambayo huyajui. Nabii wa uongo ameweka kanuni iwe kali, alafu anayokuambia ni ya uongo. Kuna utofauti. Na vipawa na karama zingine zikaja zikafunika habari za manabii. Na kaa kwenye huu mstari nikikwambia hivi, jifunze kwenye madhabahu ya kinabii, usimzoee huyo nabii kama unataka jibu kwake pasipo sadaka.
Amen.
Leo uko El Olam, kesho utainuliwa uende Marekani, utatafuta madhabahu ya kinabii. Tumwambie nini huyu nabii ili atuambie? Sikiliza, mambo mengine, kanuni ya kila unaposoma habari ya nabii, habari ya nani? Ya nabii. Hii ni kanuni ya watu walioishi na manabii. Unajua kwa nini upataji majibu mengine? Alafu unajua kwa nini wengine wago wanapokea majira yote? Wameishi kanuni. Nikisema kanuni unaielewa? Walimu wanaweza wakanielewa kuliko wanafunzi. Kanuni ni njia ya kupata jibu. Si ni kweli mwalimu? Ni njia ya kupata jibu halisi. Ukikosea kanuni hupati jibu. Wa mataifa wakasema maisha hayana kanuni, lakini watu wa imani tuna kanuni ya kuishi. Kama wewe ni mwamini na hauna kanuni za kuishi, tegemea kukutana na Mungu, sahau. Kama ni mwamini katika Kristo Yesu, Kristo mwenyewe ana kanuni. Wacha nikwambie kanuni ya kwanza. Hivi hujawahi kushangaa miungu mingine ina baba, lakini huyu Yesu Kristo hana baba? Kanuni gani iliyofanyika ya kuingia kwenye tumbo kuchagua mwana mwali bikira? Ni kanuni gani iliyofanyika kama sio ya kiroho? Ushangae. Yaani tunamwabudu aliyezaliwa pasipo na baba, baba yake yuko mbinguni. Tukisema baba yuko mbinguni, kuna watu wengine wanatupiga mawe kwa sababu hawaijui kanuni iliyopitika. Akachaguliwa mwanamwali bikira Mariamu asiyemjua mume, alafu mbingu ikachagua mwanamke aliyeposwa. Ni kanuni. Ni nini? Haleluya.
Amen.
Kanuni yako itakusaidia. Wakasema tumefika katika nchi, baba kisha sija kawaza mabaya, akaacha kuwaza habari ya punda, akawaza habari yetu. Tugeuke. Umeambatana na nani? Atakukatisha tamaa au atakuelekeza? Umeambatana na nani? Atakwambia mambo ya kupasayo au yasiyokupasa. Umeambatana na nani kazini? Umeambatana na nani? Sikiliza, hata mume uliye naye anaweza akakukosesha miujiza kwa namna ya anavyo sound. Mke uliye naye anaweza akakutoa kwenye uwepo wa baraka kwa sababu ya namna ya anavyo sound. Wewe unaamini nini? Yeye anaamini nini? Wewe unajua nini? Yeye anajua nini? Wakafika, Sauli akasema, hey rafiki, stop, tugeuke turudi. Tumepanda nchi ya milima tumekosa punda, tumepita Shinari hakuna punda, tumefika hapa hatuna punda, tumewaona wote, tumeuliza juu ya watu wote. Umetembea kwa watumishi wangapi? Punda wako yuko wapi? Hebu ulibili na jirani yako, punda wako ulimpata wapi? Umepita Shinari hakuna, milima ya nchi ya milima hakuna, hakuna jibu, hakuna. Umepiga simu kwa manabii wangapi? Hakuna. Umepiga simu kwa wachungaji wangapi? Hakuna jibu. Ila leo kwa picha ili itapatikana kwa jina la Yesu. Leo punda waliopotea watarejeshwa tena. Natabiri juu ya habari ya Sauli leo, natabiri habari ya mwanamke mmoja leo, ninahubiri habari ya kijana na baba mmoja leo. Sikiliza, punda waliopotea ni kwa sababu lazima punda watapatikana. Habari njema itahubiriwa juu yako. Punda walipotea kwa sababu nyota ilipotea, kwa sababu biashara ilididimia, kwa sababu ili ukutane na Bwana, ili Bwana akupake mafuta, ili uwe juu mfalme juu ya watu, ili uwe baraka juu ya baba yako, ili uwe baraka juu ya mama yako, ili uwe baraka juu ya family. Akawaambia nini? Hatuna, tuna twende kwake tutapata jibu. Ehe. Sauli anasemaje?
Lakini angalia, kama tukienda tumpelekee mtu huyo kitu gani?
Lakini kama tukienda kwa huyo mtu, moja, anaheshimiwa; pili, kila anachokisema hutukia. Tumpelekee kitu gani huyo mtu? Tumpe nini huyo mtu tunapoenda kwake? Endelea, Biblia inasemaje?
Maana chakula kimekwisha vyomboni mwetu,
Chakula kimekwisha tulicho nacho,
wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu wa Mungu.
wala tuna zawadi ya kumpelekea mtu wa Mungu.
Tuna nini sisi?
Tuna nini sisi? Endelea.
Yule mtumishi akamjibu Sauli akasema, tazama, mkononi mwangu nina robo ya shekeli ya fedha,
Mtumishi akamjibu Sauli, tazama, mkononi mwangu nina robo ya shekeli ya fedha, tutampa huyo mtu wa Mungu fedha hiyo, atuambie njia yetu.
nitampa huyo mtu wa Mungu fedha hiyo, atuambie njia yetu.
Mkononi mwangu nina robo ya shekeli ya fedha, twende, nitampa huyo mtu wa Mungu ili atuambie habari ya njia yetu. Maana tulikotoka hatujui habari yoyote, tunakokwenda hatujui habari yoyote. Ni hatari sana kukaa kiroho, ni hatari sana ukifikiri umekaa kiroho, usijue mahali unaenda na usijue mahali ulipo, usijue mahali unaenda kesho na usijue mahali ulipo. Ni hatari kwa Mkristo, ni hatari kwa mtu aliyebeba nyota, ni hatari juu ya mtu mwenye kibali, ni hatari juu ya mtu mwenye kipawa. Naongea juu ya hawa watu. Ni hatari juu ya mtu mwenye kipawa. Kazi ya kipawa huwa kinakupeleka kwenye vision. Waliobeba kipawa huwa kinatengeneza njia. Kisipokuwa na njia ni hatari, kwa sababu huijui kesho yako. Mabaya yatakuinukia, wataiba hicho kipawa, wataiba hiyo nyota, wataiba huo uwezo, kwa sababu hujui uendapo. Umebeba kipawa cha biashara, hujui unapoenda. Umebeba kipawa cha nyota, hujui unapoenda. Umekaa kama kosi, wewe sio kondoo. Na mimi nawaambiaga kwenye hii madhabahu sitengenezi kondoo. Yaani wewe uwe mshirika. Mimi sitaki mshirika, nataka watu waliobarikiwa na Bwana.
Amen.
Sema amen. Mimi sitaki habari ya ushirika hapa.
Amen.
Eti ni nini ni mshirika? Sikutengenezi uwe mshirika, natengeneza uwe chombo kitakatifu cha Bwana. Ukifika mahali popote injili inahubiriwa. Ukienda mahali popote inajulikana mbingu iko pamoja na wewe. Nataka ufikie hiyo climax kwa jina la Yesu leo. Nasema hivi, wewe sio ni kondoo. Umekaa, mvua inanyesha umekaa, baraka hakuna unakaa, giza limekaa umekaa, umasikini umekaa, wewe sio kondoo.
Amen.
Yaani unapigwa na umaskini umekaa kama kondoo, unatupiwa majini umekaa kama kondoo. Wengine mnapaka kwenye jumuiya mmekaa, mpaka mmekaa. Yaani wewe ni sitaki, mimi natengeneza vyombo vya Bwana. Chuma unoa chuma na kutengeneza ili uwashape huko kwa jina la Yesu. Mahali ulipo wachawi wasisimame. Nasema hivi, walikuweza juzi, walikuweza jana, sio leo. Walikuweza jana, sio leo. Anasema moto wa Bwana ukukalie, kilichopotea kiwe juu yako kwa jina la Yesu. Mafuta mabichi yatiririke juu yako, uwe baraka kwa jina la Yesu, uinuliwe kwa jina la Yesu, ufanikiwe in Jesus name. Kuna majira lazima ukakae unyonge, sema amen.
Amen.
Biblia inasemaje? Uwe hodari katika Bwana na nguvu zake.
Amina.
Watu wengi, makanisa mengi yanatengeneza ukondoo. Nisikilize mwanangu, nikikupigia simu for purpose and mission, Uko wapi mwanangu? Mimi sikutengenezi kuwa kondoo kupetipeti. Kama haujanipigia simu najua uko well. Yaani wewe uko perfect. Najua uko na afya, najua uko mzima, najua unapambana. Kwa sababu gani? Nimetabiri majira ya mwezi wa sita, nasema ni majira ya urejesho. Usikae chini. Ninasema utathibitika, usikae chini. Lazima ugagambale, lazima upambane, lazima uweke hatua, lazima upige hatua. Wakiweka hatua unaweka hatua, wakiweka neno unaweka neno, wakiweka mkono unaweka mkono, wakibandika unabandua, wakiweka unatoa. Natabiri uwezo ukukalie, mikono yako ikae, miguu yako ipokee uwezo. Wakiweka wachawi weka upako, wakiweka mikono weka mikono, wakibandika bandua, wakipanda ng'oa, katika jina la Yesu aliye hai. Wakitabiri tabiri, wakisema nena. Hivi kuna mtu ananielewa? Wakikaa kusema we nena, rapa shakaya rekakakapaseketa, wanasema huyu anasema nini? Wamenena, wamesema wewe unanena. Nakupa lugha mpya ya kimbingu, maana Bwana ameweka lugha mpya ya kimbingu. Hii ni lugha ya Baba na mbingu, hii ni lugha ya mwana na Baba. Tunatabiri katikati ya walioyasema mabaya, ninatabiri yakatarabasaya hayatasimama juu yako. Urejesho wa baraka uwe na wewe, pokea huo neema. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Chukua nafasi. Oh, mimi unajua baba anipigiage simu sijaitwa kwenye hayo mafuta. Baba sijanipigiage simu sijaitwa kwenye hayo. Kwanza mimi ni moga wa habari mbaya. Mimi ni moga wa habari mbaya. Yaani huwa zinanifanya nisitulie. Ni afadhali uniinulie simu lakini sio mimi kuzitafuta. Habari mbaya mimi huwa nazikataa. Ni moga wa habari mbaya. Yaani kwanza nitakutana na nini juu ya huyu mtu nikimpigia simu? Akianza kunilaumu amenitoa uweponi. Hii baba, yani leo ndio umenitafuta. Ina saundi nini? Eh? Ina saundi nini? Acha nikufundishe kitu. Madhabahu ya kinabii ni zaidi ya hospitali. Hospitalini waga unaitwa eh? Eh? Si unaitwa hospitali? Pale Muhimbili kuna watu wanapita, njooni Muhimbili. Anayejua tatizo mwenyewe Muhimbili anaenda. Wanaotafuta, sikiliza, kwani nabii aliita? Samueli aliita. Wamepanda nchi ya vilima na milima, wametembea kila mahali, nabii yuko anaisemesha mbingu, alafu mbingu inamwambia mambo ambayo nitakwambia. Wamefika wasema, hapana, hatutarudi, nina robo shekeli. Kuna mtu mheshimiwa sana, mheshimiwa. Unajua kwa nini baraka zingine waga zinakupita? Unanichukuliaga mimi cheap. Yaani ukikosa kuniheshimu mimi, sikiliza, Biblia inasema hivi, atakayenitumikia mtu huyo nitamheshimu. Mungu anasema wewe mtumishi wako, siku ukianza kutomheshimu mtumishi wako, mbingu na Mungu anamheshimu mtu aliyemuita na kumfanya kuwa ambassador wake. Alafu wewe kondoo uliyetengenezwa kondoo huko kanisani, unamwharibu, una kaambia hapana, hatutaenda, hatutageuka. Geuka, nina robo shekeli, twende tu kwa nabii, atatuambia habari ya njia zetu. Umetembea makanisa mangapi? Umetembea kwa manabii wangapi? Umetembea kwa waombaji wangapi? Mbingu ilikuwa inakuangalia tu. Kwa sababu gani? Mpaka ufike kwa nabii. Maana kwa Mungu utathibitika na kwa nabii utafanikiwa. Leo utafanikiwa. Na tabiri habari ya mwezi wa sita kwa jina la Yesu leo. Lazima ufanikiwe na ustawi. Yaliyoibiwa yatarejeshwa, yanarejeshwa from today, yanarejeshwa maishani mwako. Mabegi utayaona yamerejeshwa. Utakuta chumbani kwako kwenye ndoto begi limekaa. Utakutana na wallet imekuitilia. Utakutana na fedha kwa jina la Yesu. Utakutana na connection kwa jina la Yesu. Na kurejeshea connection ya watu sahihi. Ninakurejeshea connection ya baraka katika jina la Yesu iwe juu yako. Na achilia uwezo kwa jina la Yesu. Watu sahihi wakuitilie. Hiyo connection ikurejee. Watu wenye beba hatima yako, Sema amen. Msomaji, nisomee hilo neno. Akasemaje?
Yule mtumishi akamjibu Sauli akasema, tazama, mkononi mwangu nina robo ya shekeli ya fedha,
Ndio. Anasema, tazama, mkononi mwangu nina robo ya shekeli ya fedha,
nitampa huyo mtu wa Mungu fedha hiyo,
nitampa huyo mtu wa Mungu hiyo fedha, atuambie njia yetu.
atuambie njia yetu.
Endelea.
Hapo zamani katika Israeli, mtu alipokwenda kuuliza neno kwa Mungu husema hivi, haya, twende kwa mwonaji, maana mtu aitwaye sasa nabii,
Hapo zamani katika Israeli, mtu alipoenda kuuliza neno kwa Mungu husema hivi, haya, twende kwa mwonaji. Maana mtu aitwaye hivi leo nabii, hapo zamani aliitwa mwonaji.
hapo zamani aliitwa mwonaji. Basi Sauli akamwambia mtumishi wake, umesema vema, haya twende.
Endelea. Sauli akamwambia mtumishi wake, umesema vema, haya twende.
Wakaenda mpaka mji ule aliokuwamo mtu wa Mungu.
Wakafika mpaka mahali alipokuwepo nabii Joel, sema amen. Samueli mahali anakaa, Sauli akafika, hajui chochote, hajui habari ya punda wako wapi, hajui habari ya mbingu inataka nini, ila amefika tu na mjakazi wake. Wamefika malangoni mwa Samueli nabii. Habari waliotoka nayo ni habari mbaya, punda wa baba wamepotea. Kishi hajui habari ya punda. Ila wacha nikwambie, vile wamekanyaga kwenye malango ya Samueli nabii, Biblia inazungumza habari njema siku ya leo na ninaiachilia kwako. Walipofika kwenye malango hayo, Sauli akamwambia Bwana, tumekuja mahali hapa, sijui hapa ndio kwa mwonaji. Samueli akamwambia, bila mashaka umefika mahali pale. Je, tumekutana na mwonaji? Akamwambia, we Sauli, sikiliza, panda mahali pa juu, nitakwenda kula na wewe chakula leo. Sauli akiwa hajui kama yeye ni mfalme aliyechaguliwa, anapanda pahali ambapo Samueli anakaa, lakini neno la Bwana limekaa kwenye moyo wa Sauli. Samueli, Biblia anasema kitu cha ajabu. Samueli anasema, sikiliza wewe Sauli, acha kuwaza habari ya punda wa baba yako, maana punda wa baba amepatikana, ila leo usiku nitakula na wewe chakula tu. Ninakwambia Bwana anaenda kukuinua. Hii ni level nyingine, haya mafuta ni level nyingine. Uinuliwe kwenye kiti cha kazi yako, uinuliwe kwenye malango ya baba na mama yako, uinuliwe kiroho tena, uinuliwe kwa ajili ya biashara. Mahali adui alikuweza asikuweze tena. Haya ni mafuta juu ya wakuitwa. Sema amen. Sema amen. Oh my God, sijaiona chupa ya mafuta. Kijana niletee, yuko Sauli hapa ambaye Bwana anataka kumpaka mafuta mwezi wa sita. Mwezi wa sita ni mwezi wa urejesho. Nasema utathibitika juu ya kibali, utathibitika juu ya mafuta haya. Usiwaze habari ya vitu vilivyopotea, maana Bwana alitaka ufike El Olam. Baba alitaka ukutane na PJ Prophet ili anene habari ya baraka zako, ili habari ya baraka zako ziinuliwe, ili ninene juu ya habari ya mume wako, ili ninene habari ya kikombe chako, ili ninene habari ya meza yako. Ha. Sheketa. Baba Yesu, nguvu yako itendayo kazi itende kazi juu ya watoto wako. Leo hii ni majira haya, ni nyakati hii, yuko Sauli anainuliwa, yuko mwanamke anainuliwa, yuko mtu anavikwa mavazi mapya, yuko mtu anavikwa mavazi ya sifa, yuko mtu anavishwa kibali, yuko mtu anarejeshewa connection. Narejesha connection ya fedha, nakupa connection mpya ya mikataba. Watasema tumekuja, tumesikia habari yako kwamba wewe ni mtu mzuri, tumesikia ulifunga mkataba na kampuni fulani, na sisi tumekuja, iwe kwako. Kilichopotea kirejee kizuri kuliko kilichopotea. Kilichopotea juu yako mwanamke, punda aliyepotea, punda aliyepotea, kazi iliyopotea, Bwana akuthibitishe, akurejeshe Bwana akuthibitishe juu ya upako huu. Vilivyopotea vinarejeshwa, vilivyoibiwa vinarejeshwa, nguvu ya biashara, nguvu ya nyota, nguvu ya kazi.